Alfidau. Yaqulu rahimahullahu ta'ala: falam yaltafit ila dhalika al-Muttalib ibn Abi Wada'a as-Sahmi. Hakuliangalia hilo Al-Muttalib ibn Abi Wada'a as-Sahmi. Makuraishi waliafikiana kwamba wasifanye haraka kwenda kuwakomboa mateka wao ili Waislamu wasije wakafanya ghali hiyo fidia, wakaitoa fidia kwa bei ya juu. Lakini jambo hilo hakulijali Al-Muttalib ibn Abi Wada'a as-Sahmi. Wa kana abuhu min al-asra, na alikuwa baba yake ni katika mateka, baba yake naye ni katika waliotekwa na Waislamu. Fakharaja khufyatan hatta ata al-Madina, akatoka kwa kujificha mpaka akafika Madina. Wafada abahu bi 4000 dirhamin, kwa dirhamu 4000 akamkomboa baba yake kwa dirhamu 4000, akatoa dirhamu 4000 akamkomboa baba yake. Wa inda dhalika ba'athat Quraish fi fidai asraha, na wakati huo wakatuma Makuraish katika kuwakomboa, wakapeleka ujumbe yani katika kuwakomboa mateka wake au mateka wao. Wakana 4000 ila 1000 dirham, na ilikuwa fidia ni dirham 4000 mpaka dirham 1000. Waman lam yakun ma'ahu fidaun, na yule ambaye hakuwa nao, haikuwepo pamoja na yeye fidia. Waman, na yule ambaye lam yakun ma'ahu, haikuwepo pamoja na yeye fidaun, fidia. Wa huwa yuhsinu alqira'ata walkitaba, na hali ya kuwa yeye anaweza kusoma na kuandika. A'tauhu 10 min ghilmani almadina, wanampa watoto 10 katika watoto wa Madina. Yuallimuhum, awafundishe wao, kwamba wewe unajua kusoma na kuandika, wafundishe watoto 10 wajue kusoma na kuandika, ukimaliza itakuwa ndio fidia yako. Wakana dhalika fidaahu, na ilikuwa hiyo ndiyo fidia yake. Wa min al-asra, na miongoni mwa mateka, Amr bin Abi Sufyana, ni Amri mtoto wa Abu Sufyan. Walamma tuliba min abihi fidauhu aba, wakati alipotakiwa baba yake kumkomboa alikataa. Aliambiwa Abu Sufyan, mkomboe mwanao Amru, akasema sitaki, mimi siwezi kumkomboa. Waqala, na akasema, wallahi la yajma'u Muhammadun baina ibni wa mali, hata kusanya Muhammad baina ya mtoto wangu na mali yangu, nimpe mali yangu, kashamchukua mtoto wangu, asikubali. Da'uhu yumsikuhu fi aidihim, mwacheni wamzuie kwenye mikono yao. Ma badalahum, muda utakaowadhihirikia, muda wanaotaka wao, wakae naye tu, sitoi pesa mimi. Fabainama Abu Sufyana bi Makkata, wakati alipokuwa Abu Sufyan yuko Makka, idh wajada Sa'd ibn an-Nu'man al-Ansari mu'tamira ghafla, akamkuta Sa'd ibn an-Nu'man al-Ansari hali yakuni mwenye kufanya umra. Mtu katika Waislamu amekuja kutoka zake Madina, amekuja kufanya umra pale Makka, akamkamata. Faada alayhi, akamshambulia au akamvamia. Fahabasahu bibnihi, akamzuia kwa badali ya mtoto wake Amr. Faada alayhi, akamvamia. Fahabasahu bibnihi Amr, akamzuia kwa sababu ya mtoto wake Amr, yani kwa badali yake. Nimemchukua mtoto wangu na mimi namkamata huyu Muislamu mwenzenu, simwachii. Famadha qaumu Sa'd ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa akhbaruhu, wakamwendea jamaa zake Saad, wakamwendea jamaa wa Saad mtume wa Allah, au wakenda jamaa wa Saad kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbaruhu, na wakampa habari, wakamweleza kwamba ndugu yetu ameshikiliwa na Abu Sufyana, amesema amwachii mpaka mumwachie mtoto wake Amr. Fa'atahum Amran, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa wao Amr. Fafakku bihi Saada, wakamkomboa kwa sababu yake Saad.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa wale ndugu zake Saad ibn Nu'man al-Ansari, akawapa Amr, mchukueni huyu. Kwa hiyo wakamchukua, wakamkomboa, wakampa baba yake na yule naye akarudishwa. Hivi ndivyo alivyofanya Abu Sufyan, mtoto wake akakombolewa. Wa min al-asra, na miongoni mwa mateka waliotekwa katika upande wa makafiri, Abu al-As ibn Rabi'. Abu al-As ibn Rabi' zawju Zainab binti Rasuli sallallahu alaihi wasallam, mume wake Zainab binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu al-As ibn Rabi' ndiye aliyemuoa Zainab binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale watoto wawili wa Abu Lahabi ndio waliooa watoto wengine waliobakia. Mmoja alimuoa Ruqayya na mwingine akamuoa nani? Umm Kulthum. Kwa watoto watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wameolewa na watu katika jahilia kabla ya Uislamu, waliozeshwa wale jamaa zake. Hao watoto wawili, watoto wa Abu Lahab na huu Abu Rabi' katika Bani Umayya, alimuoa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Zainab. Wa kana alayhi salatu wassalam qad athna alayhi khaira, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifia huyu Abu al-As kwa khairi fi musaharatihi, katika ukwe wake. Katika ule ukwe alikuwa ni mtu wa khairi. Fa innahu lamma istahkamat al-adawa, kwa sababu mambo yalivyo, fa innahu, hakika mambo yalivyo, lamma istahkamat al-adawa, wakati ulipokaza uadui pale Maka ulipokuwa mkubwa, baina Quraish wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, kati ya Makuraishi na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam huko Makka, uadui ulipokuwa mkubwa kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraishi pale Makka, talabu min Abil As, Makuraishi walimtaka Abu al-As, talabu min Abil As, walimtaka Abu al-As an yutalliqa Zainaba, amwache Zainab, mwache mtoto Muhammad, mpe talaka, kama faala, kama walivyofanya ibna Abi Lahab bibnatai Rasuli sallallahu alaihi wasallam, watoto wawili wa Abu Lahabi kwa mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwamba wenzako ushawaacha wale, nawe mwache huyu, baki na watoto wake huyu. Yani kama vile kutaka kumnyongesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famtana, akakataa, akajizuia Abu al-As, akasema hapana. Waqala, na akasema, wallahi la ufariqu sahibati, na apa kwa Allah sitamwacha mke wangu, sitatengana na mke wangu. Wallahi la ufariqu sahibati, na apa kwa Allah sitatengana na mke wangu. Wama uhibbu anna li biha imra'atan min Quraish, na sipendi kwamba nitapata mimi badala yake mwanamke mwingine katika Makuraish. Wama uhibbu, na wala sipendi, anna li, kwamba nitapata mimi, biha, badala yake, mra'atan min Quraish, mwanamke katika Makuraish. Sijaona mfano wake, sijaona badali yake, kwamba nimwache yeye kuna mwanamke mwingine nitampata mfano wake yeye, haiwezekani, siwezi kumwacha. Lakini bado alikuwa katika upande wa washirikina. Walamma usir, wakati alipotekwa sasa, arsalat Zainabu fi fidaihi qiladatan laha, alipeleka Zainab katika kumkomboa mume wake kidani chake. Arsalat Zainab, alipeleka Zainab fi fidaihi, katika kumkomboa yeye, qiladatan laha, kidani chake. Alikipata wapi? Kanat halatha biha ummuha Khadijatu, ambacho alikuwa alimvisha yeye mama yake Khadija lailata ursiha, usiku wa harusi yake. Siku alipoolewa na Abul As, mama yake alitoa kidani akampa. Mama yake ni Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akamvisha mtoto wake Zainab kidani chake. Kile kidani alichopewa na mama yake siku ya harusi ndicho alichokivua akakipeleka ili akombolewe mume wake. Falamma raa alayhi salatu wassalamu tilka alqilada, wakati alipokiona Mtume sallallahu alaihi wasallam kidani hicho, raqqa laha, alimhurumia huyo binti yake, raqatan shadidatan, Kumhurumia mno. Kuna doo mtoto wangu maskini mpaka ametoa kidani chake amkomboa mumewe. Waqala li ashabi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia wasahaba zake, in raaitum an tutliqu laha asiraha, mkionelea kumwachia huru teka lake, mkionelea kumwachia huru mateka wake, wataruddu laha qiladataha, na mumrudishie kidani chake, fafalu, fanyeni. Hakuamrisha, amewapa khiari. Mkiona kwamba basi mumrudishie kidani chake mwenyewe alafu mwache huru mume wake, fanyeni hivyo. Faradhiya al-ashabu bidhalika, wakaridhia masahaba hilo. Faatlaqahu alayhi salatu wassalam, akamwachia huru Mtume sallallahu alaihi wasallam bishart, lakini kwa sharti an yatruka Zainaba tuhajiru ila almadina, amwachilie Zainab ahamie Madina. Zainab alikuwa bado yuko Makka na mume wake, kwa hiyo alituma tu kile kidani ili akombolewe mumewe, na huyu bwana alikuwa amemzuia mke wake kwamba asihamie Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa sharti, tutakuacha huru, sharti umwachie Zainab aje Madina. Bisharti ayatruka Zainaba, kwa sharti ya kumwacha Zainab, tuhajiru ila almadina, ahamie Madina. Tuhajira, tuhajiru, bisharti an yatruka Zainab tuhajira almadina, tuhajir habari sio sasa sikili nahwu iko sema tuhajira, tuhajir, tuhajir. Kwa nini? Tuhajir. Falamma wasala ila Makkah amaraha billihaqi biabiha, wakati alipofika Makka Abul As sasa Ibn Rabi' alipofika Makka alimwamrisha Zainab kuungana na baba yake kwamba nenda kwa baba yako. Wa kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam arsala laha man yati biha, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpelekea yeye mtu ambaye atamleta. Fahtamaluha, wakambeba. Hadha, jambo lilikuwa hivi. Hadha, jambo lilikuwa hivi. Walamma aslama Abul As ibn Rabi', na wakati aliposilimu Abul As ibn Rabi' qubaila al-fath, nyuma kidogo ya fathu Makka, kabla haijafika mwaka wa 8 wa fathu Makka, Abul As akasilimu. Radda alayhi imra'atahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimrudishia mke wake binikahi al-awwali, kwa ndoa ile ile ya mwanzo ya watu wa jahiliya, ambaye anaenda kwa mume wako. والحديث أخرجه أحمد وأبو داود من حديث عائشة رضي الله عنه، وحسنه الألباني في صحيح سنن أبي داود. Sawa, kwa akamrudisha kwa mume wake, rudi kwa mume. Ameeleweka hapo. Kwa hiyo walipatwa na madhila haya Makuraish, fariqan ta'sirun wa taqtuluna fariqa, kama anavyosema Hassan bin Sabit, sirna wasaru ila badrin lihatfihim law ya'lamuna yaqina alilmi ma saru, walikwenda na sisi tukaenda mpaka Badri, lakini wao walikwenda kwa ajili ya kufuata kifo chao. Lau wangelijua ilmu ya yaqini wasingekwenda. Dallahum bighururin thumma aslamahum innal khabitha liman walahu au liman wallahu gharraru, aliwafahamisha wao shetani, akawafahamisha wao kwa hadaa. Thumma aslamahum, kisha akawaeleza akawaachia wao, hakuwa nusuru. Falamma taraa aljam'an nakasa ala aqibaihi, shetani alikimbia. Kwa hiyo dallahum bighururin, aliwafahamisha wao kwa hadaa. Thumma aslamahum, kisha akawaachia wao. Innal khabitha liman wallahu gharraru, kwa sababu mtu muovu kwa yule anayemuadaa, kwa yule liman walahu, kwa yule ambaye anampenda au anamtawalia, gharraru, ni mwenye kumuhadaa. Waqala inni lakum jarun faawradahum sharra almawarid fihi alkhizyu wal'aru.
Anasema Hassan bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu katika maneno yake siku ya vita vya Badri, shaitani aliwaambia, waqala inni jarun lakum, akawaambia inni lakum jarun, hakika mimi kwenu ni mtetezi, nitawanusuru mimi. Fa auradahum sharra almawarid, akawatumbukiza wao mahali pabaya kabisa. Fihi alkhizyi wal'aru, ndani yake kuna hizaya na kuna aibu, na ndio hii walioipata. Saru sirna wasaru, sema sirna wasaru ila badrin lihatfihim law ya'lamuna alyaqina ma saru, law ya'lamuna yaqina, law ya'lamuna yaqina alilmi ma saru. Dallahum bighururin thumma aslamahum innal khabitha liman walahu gharraru. وقال إني لكم جار فأوردهم شر الموارد فيه الخزي والعار. Kwa hiyo wameuawa kama mlivyoona, na wengine wakatekwa kama hivi, wakaingia katika khizi, wakapata aibu makuraishi wa Makka. Nasallallahu alafia wassalam. Lakini ndio akibatu al-kufri. Inshallah mara nyingine tutakuja kutaja waliohudhuria katika vita vya Badr majina yao hasa. Wamewataja wanawachuoni kwenye vitabu mbalimbali kwa majina yao, fulani bin fulani na fulani bin fulani na fulani bin fulani. Masufi wamekusanya katika baadhi ya vitabu vyao, wamekusanya majina ya maswahaba waliohudhuria Badri na wengine ambao hawakuhudhuria Badri, wamewataja, lakini wanawataja kwa lengo la kutawassali na wao kwa jahi yao. Kwa hiyo mtu akiibiwa kitu mathalan, anakwenda kwa shekhe huyo au kwa mganga huyo, bwana, mimi nimekuja nimeibiwa mali yangu. Mfano mtu aweza kuibiwa au amedhulumiwa na mtu, amefanyiwa ubaya, amefanyiwa jambo baya, anaona kwamba kama ni dhulma kwake, anakwenda kwa shekhe au kwa maalim, kwa mganga, kwamba mimi nitakuwa nifanyie kisomo, ambaye tutakusomea Ahlul Badr. Ahlul Badr maana yake ni nini? Anayataja yale majina ya waliohudhuria vita vya Badr. Kwa hiyo anatawassali kwa wao, tumuomba Allah kupitia mabwana hawa. Sawa. Kwa hiyo ikisomwa hiyo Ahlul Badr, ikisomwa hayo majina ya watu wa Badri, wewe uliodhulumu wafa au wapata kichaa, kwa kuzingatia nia ya yule aliye na jambo lake mwenyewe. Kama yule mtu amedhulumiwa, ataka wewe upate uokote makopo, uwe kichaa, wapita barabarani kuokota makopo, basi yule akitajwa yale majina Muhammad bin Abdullah, Abu Bakar as-Siddiq, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar al-Faruq radhiyallahu anhu, Uthman dhun Nur, hivyo alipoitikia. Kwa hiyo akishasoma majina haya watu wote, nia yako sasa wewe ulinuia kwenye chetezo pale, waambie utie nia kabisa, ushike ubani wanuie, unuize, alafu uwe kwenye ule moto pale. Hakika hasa hapa pana mambo mawili. Kwanza, jambo hili halijawahi kuthibiti kabisa, si katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala sivyo waliofanya maswahaba. Mtu anasema sasa tutafanya vipi maswahaba na wakati wao ndio waliohudhuria Badr? Basi hata waliokuja baada ya maswahaba hawakuwa na utaratibu huo. Wanapokuwa wamedhulumiwa katika jambo, wao kutawasali na mabwana hawa kwa jahi zao na dhati zao au na sharafu zao, kwamba Allah awape kitu fulani, awape matlaba fulani. Ni jambo halipo, halikufanyika. Hili ni jambo la kwanza. Sasa kuna mambo mawili yanaweza yakawa. Jambo la kwanza, wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala katika kumpa mtihani mtu anaweza kumpa manufaa, akamnufaisha mtu kwenye jambo lake analoitakidi hata kama ni baya, ili ampe mtihani katika hilo. Yani wewe unaweza ukaitakidi kwamba mimi huu mti utanisaidia, huu mti huu utakuwa ukaribu zaidi na Mwenyezi Mungu, huu uko karibu na Allah, ngoja ni uombe huu. Mti wa zamani namna hii, wazee wote wasema waona hivi hivi, itakuwa huu mti huu, hapana.
Wewe ukienda ukauomba mti ule, Allah anaweza kukupa mtihani, kile unachokiomba ukakipata pale, lakini haina maana kwamba ni sahihi, utakuwa umeingia kwenye kufuru moja kwa moja. Si kila njia utakayoitumia alafu ukafanikiwa kwa njia hiyo, basi yawa njia hiyo ni halali. Kuna watu wamefanikiwa kwa njia za ujambazi wakapata pesa nyingi, kwa njia za madawa ya kulevya wakapata pesa nyingi, kwa njia za dhulma wakawadhulumu watu wakapata mapesa wakafanikiwa, wakapata vyeo. Si watu wafanya hivyo kwa njia za uchawi. Kwa hiyo si kila njia utakayoitumia alafu ikakuletea manufaa pale pale au baada ya muda, basi njia hiyo tayari imekuwa ni halali ya kubalika katika sheria. Kwa njia za mambo ya mazingaombwe, mizimu, uchawi na kadha, sheitani anaweza kulitilia nguvu jambo hilo. Wewe ukafanya kama alikuwa waumwa ukapona kweli, lakini haina maana kwamba njia hiyo ni ya sawa, bali ni njia itabaki vile vile kuwa ni ya kimakosa. Sasa wakati mwingine Allah huwapa mtihani watu wakafanikiwa katika mambo yasiyofaa, na hili ni jambo mujarrab liko, umenielewa? Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo inapatikana pia katika mambo kama haya, asilimia kubwa ya wenye kuyafanya mambo haya, asilimia kubwa, mtu akwambia atasoma Ahli al-Badri, si kwamba aomba dua tu, kwamba yaombwa dua alafu yule mtu ambaye alikuwa na shida yake akafanikiwa akalipata analolitaka, kwamba ni dua tu, si dua. Wengi wao wanaingiza ndani yake na uchawi, wanaroga. Maana kama ni dua huwezi kuambiwa lete mbuzi au lete kondoo. Kalete kondoo, tuletee chano hapa ambacho kitakuwa ndani yake kuna bisi, ndizi, ndimu, nazi, na nini tena, chumvi ya mawe, kuna viwembe, kuna sindano, ukindu, mpaka ukindu pia watakiwa. Na nini tena, sisikii, pasi, mkasi, tutataja vitu hivi. Alafu lete chungu, tutaje chungu pale. Haya, ubani, kwa vitu vimejazwa pale, utakaa chungu kitajazwa moto, watu wanafukiza tu, alafu itatiwa chumvi ya mawe pa moshi, watu hawaonani. Hivi hii ni dua ya wapi? Mimi sijaona kwenye kitabu chochote, labda elimu zetu sisi ni ndogo. Kitabu gani cha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia vitabu vya fiqhi, na tuanzie huko vitabu vya fiqhi, vitabu vya hadithi, kwa sababu kwenye Qur'ani ndo hamna kabisa. Kwenye Qur'ani, kwenye vitabu vya hadithi na vitabu vya tafsiri na sharhi za hadithi, vitabu vya fiqhi, haya tuende labda vya usulul fiqhi, vya mustalahul hadithi, vya nahwu, sarfa, balagha, vitabu vya adab, vitabu vya sira. Yani huu utaratibu huu wapatikana kwenye vitabu vipi kama sio vitabu vya uganga? Hakuna katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba maombi yafanyika hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo watu pale waroga. Yule anayefanya vile aroga, kwa sababu wewe pia unatakiwa ulete jina la huyo, unatakiwa msomee. Vitabu vimejaa madukani. Vitabu vimejaa madukani. Vyauzwa kwamba vitabu hiki, kitabu hiki ni cha Ahlul Badr. Yaani hawa waliopigana kwenye vita vya Badr, kina Hamza na kina Ali, kina Abu Bakar, kina Umar, ndio watajwa pale. Kwa kitajwa fulani bin fulani radhiyallahu ta'ala anhu, al-Aws al-Khazraji radhiyallahu anhu, al-Aws, hivyo hivyo tajwa na huku wewe pengine warushiwa zile bisi tu, watu warusha bisi tu. Ha? Wanafanya wanaroga. Lakini dua haiko hivyo kabisa. Waulizeni kwamba hii dua hii imefunzwa wapi? Labda ni dua ya Nabii Nuh, au ya Nabii Lut, ya Nabii Hud au Nabii Saleh. Maana dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiko hivyo. Ni nani katika mitume amefundisha utaratibu huo wa dua? Wachilia mbali masala ya kutawassal na watu wema na kutokutawassal, lakini ule utaratibu wa maombi wanaofanya ni kinyume kabisa na utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mpaka sasa hivi watu watishana za kumtisha mtu kafir, piga al-Badr, mimi piga al-Badr, kwa ukote makopo mara moja. Sasa mimi nilikuwa naona si Waislamu wakae kama ikiwezekana wakusanyike kama pale Maka au misikitini, wapige al-Badri wale Mayahudi kule watoke. Si Mayahudi wamewakalia ndugu zetu wa Palestina, wameipora Palestina na Baitul Maqdis. Sasa kumbe kuna watu wa aina hiyo, so wapige al-Badri wale wawamalize. Mbona kila siku watesa watu tu wale wawaua? Al-Badri wawaonea hawa tu wale wasomewe al-Badri, wa Mayahudi wote wawe vichaa, wajue wao wenyewe kama ni utaratibu, kama vile ambavyo wanavodai karama za mawalii. Lakini karama za mawalii utasikia walii amefanyaje, kapuruka kutoka hapa kenda huku. Sasa ndio wangeandaa jeshi wakaonyesha makarama yao. Karama ni kama muujiza, haiji isipokuwa kwa ajili ya kuunusuru Uislamu na kuidhihirisha da'wa, na si mambo ya kichawi chawi na kiganga. Ndio karama. Kwamba ana makarama yule kafanyaje, ndege ilipita akaisimamisha juu. Hizi si karama, kwa sababu hilo haliunusuru chochote Uislamu. Au pengine labda akaomba maji akakataliwa, basi kisima kikakauka. Lakini aweza kwenda kwenye mji maji yake ni ya chumvi au hamna kisima, kuna shida ya maji, hawezi kusema kwamba basi mimi natoa na kanyaga hapa patoke maji, tukajua kwamba hizi ni karama. Si ndio hivyo? Mbona waleta nikma tu mpaka ukiudhiwa waudhi watu na wewe. Sasa watu hutumia sihri na mambo kama hayo katika kujipasisha mbele za watu na kujionyesha kwamba wao wana mafungamano makubwa na Allah Jalla wa Ala. Sasa tunaposoma habari za watu wa Badri kuna fawaidi nyingi tunazipata. Moja katika hiyo kubwa kabisa ni namna mapenzi yao na taa yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawampituki qadra ummula. Sisi takiwa tuwaige wale, pamoja na udhaifu wetu tuliokuwa nao na unyonge wetu, lakini wale kwetu ndio uswa katika taa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tufahamu kwamba ushindi wao siku zote uko pamoja na taa, kumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na si vinginevyo, si kwa sababu ya wingi wala kwa sababu ya nguvu. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Mara ngapi? Mara nyingi tu. Wa ka'ay min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama dha'ufu wama istakanu. Ayati zimekuja kuonyesha kwamba taa siku zote ndio inaleta manfaa katika jambo la dini na sio mukhalafa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta.